Subscribe.
Ndagushima cyane, ndagushima cyane, ndagushima cyane, mwami, mwami.
Tafadhali subscribe.
Panga kulia lia lia, nimechoka, huzuni imetosha, imetosha Baba. Bwana Yesu asifiwe. Majina yangu ninaitwa Veronica Kimondo, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili Tanzania. Naomba nichukue nafasi hii kukukaribisha katika tamasha kubwa ambalo litafanyika tarehe 4 mwezi wa 9 mwaka 2021. Tamasha hili litafanyika siku ya Jumamosi majira ya asubuhi kuanzia saa 4 mpaka hapo mchana kwenye mida ya saa 9 tunakuwa tumemaliza. Na naomba nichukue nafasi hii kukukaribisha wewe unayenitazama, wewe unayenisikiliza. Tamasha hili litafanyika Ukonga, Mombasa, eneo moja linaitwa Uwanja wa Mpira Kosovo, katika kanisa la EAGT niko ambaye niko chini ya mchungaji Geoffrey Joel Mahatani. Naomba nikukaribishe mchungaji, nabii, askofu, wainjilisti, waimbaji binafsi, kwaya mbalimbali, kama ni bendi. Wewe unayesikiliza kuanzia muda huu, naomba nichukue nafasi hii kukukaribisha.
Kwa kama
Tamasha hili sio la kukosa. Tutakuwa na mambo mbalimbali yatafanyika mahali pale, chakula kitakuwepo, vinywaji vitakuwepo. Kwa kweli itakuwa ni shangwe, watu watafurahi, watu wataenjoy. Itakuwa ni siku ambayo ni yani tunaweza tukaita ni mtoko, kwa sababu katika tamasha hilo kutakuwa na tukio moja la kipekee sana. Nitakuwa na ibada ya shukurani ndani ya tamasha ambayo ni shukurani ya miaka 10 ya ndoa yangu. Kwa hiyo nina kila sababu ya kumtukuza Mungu kwa ajili ya baraka hizo mbili ambazo zitakuwa zimeambatana katika shughuli hiyo. Nitazindua albamu yangu inaitwa Imetosha. Lakini pia katika uzinduzi huo pia nitakuwa na CD, flash, kwa hiyo utaweza kupata nyimbo zangu kwa ukaribu ambazo zitakuwa zinazinduliwa kwa siku hiyo. Na bila kukuchelewesha zaidi, tutakuwa na waimbaji wengi. Tutakuwa nao akina Bahati Bukuku, atakuwepo Boniface Mwaitege, tutakuwa naye Jennifer Mgendi, bila kumsahau MC Joy, na tutakuwa na watangazaji wa Wapo Radio, tutakuwa na KSTV, tutakuwa na NY TV, Madora TV, Sun C Production, Pamoja Production na wadhamini wengi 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 ambao wamedhamini tamasha hili ikiwemo Wapo Media. Kwa hiyo tutakuwa na vyombo vya habari vya kutosha, tutakuwa na watu mbalimbali wa kutosha ambao tutaweza kushirikiana katika uzinduzi siku hiyo ya tamasha. Karibu sana, Mungu akubariki, usipange kukosa. Unapangaje kukosa? Hamna kiingilio, watu wote wanaruhusiwa kuja. Mwenye zawadi, so unajua tutakuwa tuna sherehe, kwa hiyo mwenye kubeba zawadi kwa ajili ya pongezi nini, kununua CD, flash, vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo itakuwa ni furaha. Na ule wimbo wetu unaopendwa tutauimba, na akina David Gile watanipa company kubwa tu sana ya kutosha, watangazaji wa Wapo Radio akiwepo akina Prince, mkurugenzi wa Wapo Media na watangazaji wengine wote, akina Constantino, akina Cyrus Mbise, tutakuwa kwa wingi kwa sababu yani sijui nisemeje, yani itakuwa ni bonge la shavu shavu shavu, yani sina namna ya kueleza. Na ule wimbo wetu tutaimba ule ndagushima cyane, ndagushima cyane, ndagushima cyane, mwami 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 ubwirukiro, oh mwami. Waha wataenjoy, lakini pia Wanyakyusa watafurahi kwa sehemu yao. Wakongomani ndio usiseme kabisa, Watanzania pale kwenye kuimba mshukuruni Bwana, mshukuruni Bwana, wote kwa pamoja tutafurahi. Naomba usikose kufika. Karibu sana na Mungu akubariki.
Utakosaje? Kwa mfano, mtumishi wa Mungu Apostle Samson Simon, mkurugenzi wa habari na uinjilisti, atakuwepo kumsapoti mtumishi wa Mungu Veronica Kimondo kwenye uzinduzi wake pamoja na timu yake ya uandishi wa habari na timu CB Production.
Tafadhali subscribe.
Patakuwa hapatoshi.
Tafadhali subscribe.
Utakosaje? Kwa mfano, waimbaji wote onyesheni ushirikiano, msogee hapo, Mungu atawabariki sana.
Tafadhali
Ndagushima cyane, ndagushima cyane, ndagushima cyane, mwami, mwami.
Tafadhali Tafadhali subscribe.